Kwa mbingu la saba tumeona mumelemewa na safari.
Ndio. Kweli mtume.
Tunasema watu wasimame na nyinyi kwa hiyo safari yenu, mumalize mfike nyumbani salama. Shon.
Amen mtume.
Shon, umesikia?
Nimesikia mtume. Nimesikia. Nimesikia hayo yote mtume. Nimesikia hayo yote mtume. Sasa tutafanya nini? Njaa. Jana tumepata 200. Sasa hii mwenye gari ametoka. Anataka pesa.
Yaeke mafuta.
Anataka tu gari za ile tumekaa nayo sasa hivi siku mbili. Ikiwa ni siku tatu. Sasa ni mpaka leo
Hatuna pesa.
Hatuna hiyo pesa. Sasa sijui jaribu kumpigia, hataki kuchukua pesa. Tunajaribu kumpigia.
Pigie tena.
Sasa tutashinda huku kwa mvua na huko kwa maji. Sasa tununue tu maji tu 200, 200 si ni maji peke yake. Maji yangu ya 50 ya nini? Besti ya 50, yako ya 50 na director wetu ya 50. 200 itaisha tu tunasikia njaa. Bado tuingie kwa msitu tukatele, mimi nasikia njaa.
Eti tuingie wapi? Sasa kwa msitu kutafanya? Huko kuna chakula. Ama tuende huko tupate hata mapera.
Hiyo wiki
Nasema mteja wa nyumbani.
Na tukule basi tukae huko ndani.
Sasa atafungua kama ameilock, hatuna evidence. Because hizi gari sio zinakuanga na track. Na sasa venye tulimwambia. Sasa yeye anangoja sasa mpaka sasa. Sasa hicho kitu sisi iko ni Mungu tu atufungue.
Gari liko hapa tumeletwa na mvua hizo siku zote na mvua mtu hataki kufungulia. Kwani hana huruma?
Sasa yeye hata kumwambia tunataka kupata mshahara. Sasa unajua wenye ni kitu ya wenyewe. Ingekuwa kitu yangu hata mimi lakini sasa ni unajua kitu ya wenyewe ni ya wenyewe. Wewe huwezi mdirect nyumbani. Unaona? Na yeye alitupea tukampatia ile tulikuwa nayo ndio siku tatu. So saa hii kutoka ilikuwa ni Friday, Saturday, Sunday.
Jana.
Ilikuwa last Friday.
Ilikuwa last week hiyo ingine.
Hiyo ingine.
Eh.
Hiyo last week. Sasa
Pesa moja mtu anataka ndio maana hata amenipatia gari.
Sasa mpaka tupate hiyo. Lakini mimi najua Mungu atafungua. Mimi nafurahia hata mimi niko na nyinyi. Nyinyi mko na roho. Ingekuwa watu wengine sasa hivi watu wengine angekuwa wamelia. Uzuri nyinyi mnajua mambo ya Mungu. Mnajua Mungu atafanya.
Hata kama hiyo njaa nayo inatumaliza.
Unasema njaa. Wewe usijali na mambo.
Venye Maisha amevuta mdomo. Njaa inamuuma, ona. Yaani haongei.
Niko na njaa.
Leo
Sasa maji ni chakula na ndio tena nasikia njaa saa hii.
Leo leo hata sauti hana. Leo amenya jana ni kitu moja hatari. Sasa na kama mimi nimekaa hivyo na mimi niko tu sawa. Mimi kitu napiga tu hesabu ni vile hii gari imetoka hapo ifike mahali tuishie mwenyewe. No. Sasa tushashuka kutoka nyumbani.
Sawa.
Sisi tushike barabara.
Sasa pesa mafuta chakula.
You guys, Guys, mtuonee tu huruma, haki.
Pesa mafuta.
Tunakufa hapa.
Mbona Tumekaa bila kukula, jirani siku ya ngapi?
Sasa hii anataka 15,000. Tutafanya nini? Nisikie na kama mimi nasikia yaani ni njaa hadi nafaa hata.
Enyewe unasikia mambo zako. Usijali.
Lakini sasa hii 15 ndio mimi najaribu kupiga hesabu.
Wewe unapiga pesa 15 kwanza piga kila chakula kwanza.
Lakini tungepata tu hata kitu ya kukula tu kwanza ndio tuone mambo ya hii gari. Bana.
Ah.
Sana.
Sio mtafuta. Sasa nyinyi mnalia. Mimi hata mimi naambia tu Mungu ni mimi nasikia tu raha hata kama niko na hata kama mwenyewe amefunga gari ama nini nafanya. Mimi nasikia tu raha. Kwa sababu
Wewe unasikia tu uko sawa.
watu wamefunguliwa. Unaona? Kila mtu amefunguliwa. Ndio hiyo anointing oil, ndio hiyo seed, ndio hiyo stone.
Si mimi malaika anachukua nipeleke kama vile alipeleka hao. Mimi nasikia njaa.
Ndio hizi. Sisi mimi sasa mimi nangoja tu. Juu sasa hivi vitu tunakaa tunaangalia kama sinema. Mimi hata kaza hata mimi kosa kitu kinanishangaza ni hii kitu mtume amenipea sema ni zawadi. So mimi nataka niambie. Mimi hiyo ndio kitu najua hata maybe pale wako unajua tu hata maybe wananichekelea huko huko mbingu na saba.
Kwa nini?
Kwa sababu mimi si kila siku naomba nauliza Mungu ulinipe hizi. Napeleka aje? Nafaa nifanye namna gani? Ninapatiana ama?
Hapana, si unaelezwa unaweza.
Sasa si ndio mimi nataka sasa mimi alinipatia instruction. Hii ni unaoga nayo ama unaweka unavunja kidogo unakunywa.
Uliambiwa unaoga nayo. Kula.
Hii unavunja
Unakula.
hii unapaka kwa forehead, mikono na miguu. Unaomba unabariki siku
Yeah.
inafungua njia zako. Sasa ndo nataka kujua kwa sababu ile inaponya njia zote, yani kila mahali.
Inaweza ponya njaa.
Basi ulambe ikuponyeshe njaa. Sasa huwezi gusa.
Kama inaweza ponya njaa si ni sawa.
Sisi tuombe Mungu atafanya mambo yake hapo. Sasa mimi sina.
Haki zote tusaidie tu wenyewe tupate na Mungu anasema kama njaa.
Wa? Tutakufa huku hapa.
Sisi tuombe tu Mungu ni asante kwa sababu tumeona siku ya leo, jana pia tumekaa. Mvua imetunyeshea tu hapa.
Hiyo mawe hiyo ni sawa, lakini sasa tumbo
Unajua mimi hata kitu inanishangaza. Yaani tunanyeshewa tayari iko hapa.
Mvua inataka kuja
Mwenyewe ameshazima. Jana alipiga akicheka.
ya watu wewe yeye ana huruma. Sasa tufungue tukae hapo na mtu ajiekelee kidogo. Juu sasa hapa mtu anaweza lala.
Atufungulie na wewe usikie ameflock ameenda. Anataka pesa.
Sasa mvua inanyesha mtu kwa kichaka na kunyeshea, huwezi ingia kwa hii gari. Unajua
Mimi nafikiria nyinyi mlikataa. Jana niliwaambia mimi sana mimi nilitoshea hapa chini. Mimi nilikaa hapa nyinyi mnasema ati sijui muende mkajifunike huko na mama. Jana hata leo nilikuwa.
na kiguo.
Sasa zile kiguo. Mimi niliingia tu hapo. Heri. Hiyo maji ikuje ingie lakini nilitoka chini. Hata mtu akiniona si mimi nilikaa hapa ile masaa ingine, si niliingia hapa chini na nikaanza kuombea tu hapa chini.
Ulitoshea hapa.
Ama unataka niongee example?
Ah ah.
Hapana.
Mimi niliingia hapa. Sasa ndafanya nini kama hakuna hata wewe? Si hapa tu hapa.
Huwezi toshea hapa.
Mvua inanyesha kidogo.
Haya, mimi nawaambia.
Hadi guys ya mtu anajiandika mtu akiwa na njaa huwezi fanya kitu. Sasa
Wewe sio tu venye hapa hapa.
So you guys kwani nini information? Lakini yenyewe na
You guys mko.
tufanye tu chakula, mimi niko na njaa. Sasa hapa tutakula. Tumejifunga watu wamefunguliwa, chakula kitu.
Yeye atufanyie. Yaani mimi nafurahi. Yaani kila mmoja amefungua. Nyinyi mnalia. Hey, hey. Lakini mimi najua hii Mungu atafungua njia. Mtakaa hapa.
Hakuna
Si hata sisi
mtu anaweza
kwanza mnatafuta.
mtu anasikia njaa bana. Wewe usikie njaa. Na mtu akifeti unafanya aje?
Pia mimi nahisi njaa, lakini mimi nafurahia. Mimi kwanza mimi hata kitu ya maana leo sasa nataka. Hii tunda ndio inaweza. Water, reality water, anointing oil. Hizi seed na hiyo story. Are we giving them out or are we selling? No. Unapata. Iko na nini? Mtu anafanya aje ndio aipate? No, hiyo ndio kitu mimi
Ulikuwa swali mtu akifeti njaa unafanya aje?
nitakuleta tu wa.
Unaona?
Si mimi nafanya tu hivi wangu.
Alafu tumbo inaitisha bana.
Sasa ubaya huko hata hakuna mti ya mapera, hakuna mti ya maembe, hakuna anything.
Hakuna hata mti ya mwembe.
Sasa kuku
Eh? Haya.
we.
Ukweli amefeli. Kai. Eh? Ah, kijani. Eh?
Wewe ulikuwa unasema na uko serious?
Beshti. Kai, hebu mpepete.
We.
Kai, beshte. Haya.
Ai.
Eh, sasa hii sasa ni nini?
Eh? Hii sasa ni mambo gani? Eh? Guys wewe.
Eh? Kai, beshti.
Eh? Hebu amka. We ama ameenda.
Amka, amka. Eh, hapana.
Hebu mguse roho, mimi siwezi gusa huko.
Roho inadunda.
Hmm.
Mm.
Eh, usiniambie njaa imempiga hadi anaanguka.
Beshti.
Hebu kaa chini.
Na ni mzito.
Hebu kaa hapo nyuma yake. We.
Beshti. Njaa. Ah, sawa.
We, amka. Yaani njaa inafanya mtu hivi.
Ndio maana umeanguka.
Mbona sina nguvu.
Hebu mlete kaa hapa. Msongeshe mlete kaa hapa hivi.
Kuja kuja ukae huku karibu na gari.
Kuja mshike hiyo side.
Wa? Oi.
Songeshe tena. 3 2 1.
Wa? Hii mambo gani haya sasa?
Guys man. Eh, mtu asituache tu hivi. Hii sasa tutaanza aje?
Ya wapi?
Hatuna maji iliisha. Sasa hata tutampatia. Yaani tena sasa utakula usijali.
Eh.
Sina nguvu mimi.
Wa? Sasa hii sasa tutaanzia wapi? Mambo gani haya?
Sasa mimi nilikuwa nacheka na kumbe ni serious.
Naona wewe ukicheka, hadi mimi nilikuwa naona tu akiongea, naona tu ni jokes.
Sasa nitafanya. Guys man. Yaani hata mimi nitakaa.
Eh?
Wanunulia acha. Hata kama ni gari ngoja kwanza hawa wasaidie hawa wapate tumefunga.
Guys, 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 mtusaidie.
Sasa ni one tulifungua but we don't have anything.
Anything serious. Hey.
Nasikia tumbo korogosho.
Hatuna chochote. Ha?
Njaa ni mbaya. Yaani njaa imefanya hadi nimenyamaza hata wewe
Ati kumbe chakula ni kitu ya maana. Yaani ukikosa chakula, hadi nguvu ya kuongea unakosa.
Simameni na sisi tuone what we can do. Hata kama ni kidogo kidogo yenye mtu ako nayo, tuone kuanzia huko tufike wapi, watuende ndipo tutasongeza mpaka tumalize.
Eh, na
Hapa tumebaiwa 15.
Guys. Wewe sijui unasema gani?
Sasa nitakubaya chakula mimi sina pesa yoyote.
hatuna kitu. Wewe usikii tunaambia tu guys, mwenye atako na ako hata na karua the punch.
Asimame tu tununue tu huyu akule. Mimi sasa nimeliwa hapa juu ya njaa.
Hapa.
Njaa ni mbaya sana.
You guys mtusaidie. Guys.
Guys, simame na sisi.
Bana.
We, njaa ni mbaya.
Wa?
Mimi nasikia natoka pesa ndani yangu.
Vaa. Ama tutoe, najua unaweza kuwa umevaa, hebu mtoe hiyo.
Sina nguvu.
Ah! Ah!
Hawezi fanya.
Yes, mtume.
Sean.
Yes. Yes, mtume.
Kuja na hizo zawadi nilizokupa.
Ndio mimi mbele yako mtume.
Sean,
Yes, mtume.
Hizo zawadi naona uko na maswali mengi unajiuliza kichwani.
Ndio kweli mtume.
Hizo zawadi
Ndio.
zote zinafaa kwenda zikiwa hivyo tatu.
Ndio mtume.
Sean, umesikia?
Nimesikia mtume.
Sean,
Yes mtume.
Sean,
Yes mtume.
Hizo zawadi lazima ziende zikiwa hivyo tatu, Na moja inaenda na 4,444.
Ndio mtume. Kweli mtume. Ndio mtume.
Hizo zawadi, Sean, tulizokupa
Ndio mtume.
zinatibu magonjwa, zinafungua watu kwa ndoa, hadi watoto hawaelewi masomo pia hizo zinafungua.
Kweli. Ndio mtume. Kweli mtume.
Sean, umesikia?
Ndio mtume. Nimesikia.
Kwa mbingu la saba tumeona mumelemewa na safari.
Ndio. Kweli mtume.
Tunasema watu wasimame na nyinyi kwa safari yenu mumalize mfike nyumbani salama, Sean.
Amen mtume.
Sean, umesikia?
Nimesikia mtume. Nimesikia. Nimesikia hayo yote mtume. Nimesikia hao yote mtume. Mumesikia? Mumesikia kitu mtume anasema? Sasa na mtume sasa, mimi hata sina mengi la kusema. Asante kwa kutujibu. Asante kwa jibu. Hiyo ndo kitu nilikuwa nataka kutoka kwako, ambapo hii kitu inafungua ndoa, inatibu magonjwa, inafungua watoto akili wale wamefungwa, inafungua kila mmoja, wale wa magonjwa, wale wa shida ya kazi, wale wa shida ya kila jambo, wote wanafunguliwa. Asante sana mtume kwa kujibu maswali yangu yote. Nashukuru, nashukuru kabisa kwa kuletea ripoti kutoka mbingu la saba. Nimeshukuru sana, nasema ni asante, nasema ni asante, nasema ni asante, asante sana, asante sana.
Sean, umesikia kitu nimesema?
Yes mtume. Nimesikia mtume.
Hizo zawadi zinaenda na 4,444.
Kweli mtume, nimesikia.
Sawa Sean.
Nimesikia mtume. Nashukuru sana, nashukuru, nashukuru, nashukuru sana. Kweli Mungu amesikia. Ninyi mmesikia? Umesikia kila jambo nimeambiwa? We. Kai. Mimi hata sina mambo mengine ya kusema. Akisi mwenye tu gari venye mtume amesema, watu watushikilie tu, watusaidie tuweze kurudi nyumbani sawa sawa. Yaani tuweze tu kufika tu nyumbani sawa sawa. Yaani hata mimi nikiona gari ingine inapita ikienda nasikia uchungu. Hauwezi, na tuliambiwa tusiambie watu, tusisimamishe mtu yeyote, na tuwezi simamisha because hatuwezi jua ni akina nani. Sasa mtume amesema kila moja hapa ina nini yake. Umesikia? Inafungua Mpaka ndoa.
Mpaka ndoa.
Hata magonjwa.
Hata mtu akiwa shida masomo.
Hata mtoto akuwa ashiki masomo shule. Yaani kila jambo.
Na hiyo ni ina nini na 4 4 4 4.
Yeah.
4 4 4 4 4.
Na zinaenda zikijua zote hivi.
Za nne, za nne, mia nne,
Tao nne, mia nne.
mia nne 44.
Mimi hata sina mengi. Guys, if hiyo tu ndo kitu mimi nilikuwa natarajia. Mimi hata sina mengi. Guys, hata hii kitu sitaki kuweka chini leo.
Naomba tu.
Sijui nitaiweka wapi. Sasa Mungu tu ashike tu watu. Tufikishe tufike tu nyumbani. Hiyo ndio kitu mimi nataka.
Hizi vitu ni vitu za bei kali sana. Mtu ananunua
Hii kitu imetoka mbingu la saba. Hata si kitu tunakaa tu na hivi mchezo mchezo. Juu sasa hatuwezi jua nani anaweza tokea hapa abebe yote na akimbie.
Ndio, zinakaa nini? Kwanza hii inakaa silver.
We, wacha tu.
Hii inakaa gold. We.
We, sisi tu ni mimi hata sina mambo mengi.
Wewe tendeni yale manyasi.
Hebu tusimame.
Twendeni basi.
Twende tutasimama. Zuri gari siko tu hapo sawa. Songe pale, tukae pale kidogo. Tuendelea baadaye. Kama nyinyi mnaenda, mimi acha niekelee hizi juu ya gari. Mimi nibaki hapa, nyinyi mkae pale kidogo, si ndio?
Mahali tutalala, mimi nataka mahali
Nyinyi endeni tu hapo, acha mimi nibaki hapa.